Wapendwa masista, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, karumna na kanyanya zikatonda murungi obude bona. Wazo letu, je, una amani? Je, una amani? Naomba muulize jirani yako aliyo karibu nawe, je, una amani? Naomba muulize kwa sauti, je, una amani? Tunasikia katika somo la Injili kutoka Luka sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 12. Nitatoa maneno machache ya Bwana wetu Yesu Kristo. Aliwaambia wale 70, na nyumba yoyote mtakayoingia semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu, na akiwemo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la ayumo, amani yenu itarudi kwenu. Amani kwa lugha ya Kiebrania ni shalom. Naomba tuseme shalom. Tuseme tena shalom. Amani. Ndio tunapata neno salamu. Tunapata neno salamu, shalom, salamu. Neno la Kiswahili lakini linatoka huko, amani. Na ndio watu wengine wanasalimiana alaikum salam. Yaani wanatakiana amani. Ni salamu ya amani. Na sisi katika misa kuna mara tunasema tutakiane amani. Kitendawili tatu tatu mpaka Ulaya. Jibu ni mafiga. Asanteni sana. Tuna mafiga matatu: haki, ukweli na amani. Na figa la amani ni kubwa sana, ni kuu sana. Hata jina mojawapo la Mungu ni amani. Mwambie jirani yako, Mungu anaitwa amani. Sasa ukiwa na haki na ukweli havitoshi. Mafiga mawili hayaivishi chungu. Ni haki, ukweli na amani. Mama Teresa wa Kalkuta hakuwa na business card, alikuwa na kadi yenye maneno haya: tunda la ukimya ni sala, tunda la sala ni imani, tunda la imani ni upendo, tunda la upendo ni huduma, na tunda la huduma ni amani. Amani. Unaona huo mfululizo huo? Yaani tunaanza na ukimya. Mwambie jirani yako. Ukimya. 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 Wayo wana methali inasema orobe ile Mungu kia bwangu. Yaani unaposema uongo ndipo yani usiku hauchelewi, asubuhi inaingia na watu wanakuandama. Kwa hiyo katika maisha chunga ulimi. Ndio maana Mungu alipatia kuta mbili. Ukuta wa midomo akaona utoshi, ukuta wa meno. Ukae umefungwa vizuri. Naomba hiyo muijue. Tunaelewana? Ukimya. Tunda la ukimya ni sala. Tunda la sala ni imani. Tunda la imani ni upendo. Tunda la upendo ni huduma, na tunda la huduma ni amani. Hapo unakuwa na amani moyoni. Unapohudumia unakuwa na amani moyoni. Unapopenda unakuwa na amani dunia moyoni. Unaposali unakuwa na amani. Tunda la ukimya. Sasa neno shalom katika Biblia lina maana nne. Maana ya kwanza ni amani ya kijeshi. Yaani maana ya kijeshi, military sense. Yaani hakuna vita. Hakuna vita. Wakati wa amani watoto wanazika wazazi. Wakati wa amani watoto wanazika wazazi, lakini wakati wa vita wazazi wanazika watoto. Kwa hiyo vita sio nzuri. Vita inaleta uharibifu.
Kwa hiyo lazima tutunze tunu ya amani, lazima tutunze tunu ya amani. Kuna mtoto aliuliza baba yake, hivi baba, vita inaanzaje? Akasema mfano vita kuu ya pili ya dunia ilianza wakati Ujerumani ilivamia Luxembourg. Mama akasema usimdanganye mtoto, usimdanganye sana, soma historia, usimdanganye. Vita haikuanza namna hiyo. Baba akasema nazungumza na wewe, nye ningambana iwe njao kutera iwe mkazi. Mtoto akasema baba, nimeshaelewa namna vita inavyoanza. Yaani vita inaanza na watu wachache ambao hawana amani moyoni, hawana amani moyoni, wana hasira. Napoleon alisema mizinga inayopigwa inatanguliwa na vijembe. Mizinga inayopigwa inatanguliwa na vijembe. Yaani kabla watu hawajagombana kuna vijembe. Vijembe ni kumsuta mtu, ni kumsema mtu, yaani no mteremizo ebita bibanza n'emizo. Mwambie jirani yako acha vijembe. Mwambie tena acha vijembe. Mgambiro mkeya lekere mizo. Kila mtu anaelewa. Point ya pili, kuna amani ya nafsi. Amani ya nafsi, yani moyoni una amani. Amani ya nafsi. Sasa kuna kijana mmoja aliulizwa, mbona umempiga kesi? Mbona umempiga kesi ukamtupia tofali? Akasema haina shida, nilipompiga kwa tofali ameendelea kutulia. Ameendelea kutulia. Ukiona watu wamekaa kimya, si kwamba wana amani, wanataka bora liende. Mwambie jirani yako bora liende. Mwambie tena bora liende. Yaani ukiona watu kwenye familia, watu kwenye taasisi wametulia, si kwamba kuna amani, ni kwamba bora liende. Nalo hilo litapita, bora liende. Unakuta watu kwenye familia hawana amani, lakini anasema utapoona mwanamume na mwanamke wamekaa miaka mingi, huenda mmoja ameamua kuwa mjinga. Ameamua kuwa mjinga. Ameamua kuwa mjinga. Si kwamba hakuna shida, ameamua kunyamaza. Ukiona mtu amenyamaza, si kwamba mambo yako poa, ameamua kutulia, ameamua kuwa mjinga. Kwa hiyo ukiona mtu amenyamaza, si kwamba hilo ulilolitenda ni sawa. Labda amenyamaza kwa sababu ana hofu. Amenyamaza ataki shida shida, ataki figisu figisu, ataki misukasuko. Bauli lambo motibu shwere kyakule motura. Ndio maana watu wanaamua kutulia, bora liende. Lakini tafuta suluhisho. Unaumia no fera mma mige. Mwambie jirani yako tafera mma mige. Yaani kuna watu wanaumia ndani, mambo yanaenda lakini mtu ameumia. Na hakuna jambo baya kama kumuumiza binadamu. Kwa sababu binadamu anapoumia analia. Hakuna kitu kibaya kama machozi ya mtu. Yatalia toka udongoni. Kama damu inavyolia udongoni, machozi ya mtu yatalia kutoka udongoni. Usimuumize binadamu. Hata kaa kimya usimuumize. Kwa hiyo kuna utulivu wa ndani. Lakini wao wanasema miremberemba. Mwambie jirani yake miremberemba. Yaani amani wakati mwingine inadanganya. Unaona watu wamekuja kusali, unafikiri wana amani. Hata unaweza ukaonea wivu. Ningekuwa kama yule, angalia. Kitanda usicholalia hujui kunguni wake. Kitanda usicholalia hujui kunguni wake. Nyumba zinaungua usiku, mchana ni nyumba nzuri sana. Gararangaya bagabona enshwi. Gararangaya bagabona enshwi. Ama kama anga.
Nyumba zinabeba vitu vikubwa sana. Kuna watu wametoka nje, bwana na bibi wanashikana mikono mbele ya watu, wanagongeana. Enkokroma ekakokroma etakaro kalinya karungi endijetimba lyotaraire. Kijiji hicho ni kizuri. Jogoo mwingine akasema ambapo hujawahi kulala. Aina tatu ya amani ni amani na Mungu, kuwa na amani na Mungu. Ukiwa na uhusiano mzuri na Mungu, unasali, unaomba, unajitahidi kushika amri za Mungu, unajitahidi kushika amri za kanisa, yaani unakuwa na amani na Mungu. Mungu ndiye anakupa karama, Mungu ndiye anakupa vipaji. Usimwonee mtu wivu yeyote, maana vipaji alivyonavyo vinatoka kwa Mungu. Usimwonee mtu wivu, we pambana na vipaji vyako, viendeleze. Samaki siku moja alikuwa anasema, yaani Mungu ungenifanya kama ndege na mimi nikapanda kwenye mti nikaimba. Mungu kwani usifanye kama ndege na mimi nikarukaruka nikaenda nikaimba imba. Mungu akasema sitawi ulipopandwa, stawi ulipopanda. Bloom where you are planted. Mwambie jirani yako, bloom where you are planted. Mbona haisikii vizuri? Stawi pale ulipopandwa. Wewe ni samaki, mambo yanaenda vizuri ukiogelea. Wewe ni mwanamke, kuwa mwanamke zaidi, kuwa mwanamke zaidi. Wewe ni mwanaume, kuwa mwanaume zaidi. Wewe ni sister, kuwa sister zaidi. Padri zaidi. Yaani kubali Mungu alichokupatia. Kwa hiyo amani hailetwi tu na mazingira, inaletwa na mtazamo, mtazamo chanya, mtazamo chanya. Ukienda Mexico kuna sehemu inatoa chemchemi, kuna chemchemi ya maji yenye uvuguvugu yanapitia kwenye miamba moto. Kuna mtu mmoja aliona wakina mama wanafua, akasema hongereni sana, Mungu amejalia maji ya uvuguvugu, mnafua nguo zenu vizuri. Mwana akasema maji gani? Mbona hakutupa sabuni? Balemire ukuima wito simbati yalia. Yaani kidogo shukuru, chochote shukuru, kuwa na mahusiano na Mwenyezi Mungu kwa kuwa na mtu wa shukrani. Nne ya mwisho ni kuwa na amani na Mungu na jirani na mazingira. Hayo ndiyo amani Yesu Kristo anaongea, ni amani ya Kristo. Unakuwa na amani na jirani yako, amani na mazingira, amani na Mungu. Kwa mfano, kama tunakata miti ovyo, inakuja jua kali, hakuna mvua, hatuna amani na mazingira, hatuna amani na mazingira. Sisi tunaitwa bana bensi. Dunia ni mama, bana bensi, watoto wa nchi, watoto wa ardhi. Sasa mama ana shida, mama analia mmomonyoko wa ardhi, kulima vibaya. Sasa kuna mmomonyoko, kuna nini na hakuna mvua, hatuna amani na mazingira. Kuna amani na jirani. Unakuta watu wanapakana lakini mioyo haipakani. Batanya maji tubatanya mitima. Yaani nyumba zinapakana lakini mioyo haipakani. Nyumba zinapakana, mioyo haipakani. Ni ndugu watoka nitoke, walizaliwa na mama mmoja na baba mmoja, Nyumba zinapakana, lakini mioyo haipakani. Ni wanandoa wameolewa, wako pamoja. Mwaka wa kwanza wa ndoa mwanamke anaongea, mwaka wa pili wa ndoa mwanaume anaongea, mwaka wa tatu wa ndoa mwanamke anaongea, mwanaume anaongea, majirani wanasikiliza. Muulize jirani yako, je, una amani? Muulize tena, je, una amani? Naomba mtingishe tingishe, unamuuliza, je, una amani? Naomba leo hii tuombe amani. Amani binafsi, amani katika familia, amani katika parokia, amani katika jimbo. Lakini tuombe amani katika nchi. La pili, acha vijembe. Acha vijembe, leke mizo, leka emizo. La tatu, mwambie jirani yako, mwambie ugambe bike, ugambe bike, sema machache. La nne, tufundishe amani, tufundishe amani, tuishi amani na tulinde amani ya nchi yetu, tulinde amani ya nchi yetu. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Kwa hiyo tulinde amani, kuna maisha baada ya uchaguzi. Piga garagaza, kuna maisha baada ya uchaguzi. Tulinde amani. Tumsifu Yesu Kristo.